Juhudi nyingi bila maarifa ni uharibifu, ni uharibifu. Yohana akajikuta anapata shida, amekosa ujira. Ujinga ni kitu kibaya sana. Tafuta maarifa katika maisha yako, tafuta maarifa. Umeokoka, tafuta maarifa, tafuta maarifa ya kimungu, wokovu wako utakuwa salama. Ukikosa maarifa utapigwa. Siku moja Roho Mtakatifu nikiwa nyumbani alisema na mimi, kuna kijana mmoja aliingiziwa uongo na Ibilisi. Ibilisi akamwingizia uongo akiwa amelala, akampelekea sauti, akamwambia wewe huendi mbinguni. Yule kijana akakata tamaa, akawa amevunjika moyo. Mimi Roho Mtakatifu akasema na mimi niende nyumbani kwa yule kijana, na hakuniambia niende kwa sababu gani. Nikamkuta yule kijana amenyong'onyea, namuuliza nini? Anasema nimesikia sauti imeniambia siendi mbinguni. Nilimuuliza swali moja, umetenda dhambi? Akasema hapana. Nikasema kwa nini unasema uendi mbinguni? Akasema nimesikia sauti nikilala. Nikamwambia nisikize kwa makini, Mungu amenituma nikwambie kitu. Huyo ni Ibilisi na shetani amekuja kukukatisha tamaa kwa njia ya mafunuo ya usiku kwamba wewe uendi mbinguni. Umetenda dhambi? Hapana. Nikamwambia huo ni uongo wa Ibilisi. Wewe ni mtu wa Mungu na mbingu ni halali yako na utaenda mbinguni. Yule kijana alifunguka pale pale, nikashangaa ameanza kutabasamu. Akasema ile sauti ni kama imefutika ndani yangu, imeondoka. Ukikosa maarifa, ukikosa ufahamu, shetani anaweza akapitia chochote kukuiba, kuondoa kwenye neema ya Mungu. Mungu amekusudia mambo makubwa. Tafuta maarifa. Maarifa yatakuwezesha kufanya mambo makubwa, yatakuwezesha kufanya vitu vyenye muonekano, vyenye mvuto. Tafuta maarifa. Nimesema mwanzo, maarifa ni ufahamu. Tafuta ufahamu juu ya iko kitu unachotaka kukifanya. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni kazi fulani, inawezekana unataka kuchimba madini, unataka chochote. Tafuta maarifa, tafuta maarifa. Wewe wakati ndio maana katika wachimba madini kuna wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wakubwa wanatumia maarifa sana katika kuchimba. Wachimbaji wadogo wadogo wanachimba shimo hapa, natafuta akikosa anaenda kuchimba shimo jingine. Lakini wale wakubwa wanatumia vitu maalum, naye ni maarifa ya kupima tu kwamba hapa yapo, anachimba na kwenda kukutana nayo. Lakini wachimbaji wadogo wadogo wanapoteza muda mwingi wa kuchimba chimba mashimo bila uhakika, matokeo yake wanakata tamaa. Tafuta maarifa. Neno la Mungu limejaa maarifa, na ndio maana katika andiko la kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu pale chini anasema kwa kuwa umelikataa neno. Manake neno ndio linatupa ufahamu. Mungu amejikita kwenye neno lake. Kama unataka kuona Mungu anafanya vitu, hakikisha neno la Mungu linapewa nafasi ya kutosha na kuhimiza. Ndio neno la Mungu litakupa maarifa. Ukitaka kuelewa hilo, angalia kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Anasema hivi, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza uliomo ndani yake. Kwa hiyo ukisipojua neno la Mungu utapotea. Kwa nini? Utakuwa huna ufahamu, huna maarifa. Tafuta maarifa ya kimungu katika neno la Mungu, litakupa uwezo wa kumwelewa Mungu, litakupa hekima ya namna ya kutoka hapo ulipo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukilikosa neno, neno ndio linatoa maarifa, linatoa ufahamu. Danieli kwa kuvisoma vitabu, kwa kusoma neno akapewa maarifa ya kutambua wakati wa kutoka utumwani Babeli. Angalia Israeli walipokuwa utumwani Misri, hapakuwepo na mtu wa kusoma neno. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo 12:15 Mungu alisema watakaa utumwani kwa muda wa miaka 400, lakini wao walikaa 430. Kwa nini 30 imeongezeka? Ni kwa sababu hawakuwa na maarifa ya kutambua Mungu alisema nini, wakajikuta imekaa miaka 430. Lakini Babeli Mungu alisema watakaa miaka 70. Kweli ilipotimia 70, kwa sababu Danieli alikuwa anasoma neno, alipewa maarifa ya ufahamu juu ya wao kutoka kule Babeli. Kaa kwenye neno la Mungu, litakupa maarifa, litakupa ufahamu, litakupa uelewa juu ya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Utumishi unataka maarifa sana. Huduma yoyote unayoifanya inataka maarifa sana. Ukikosa maarifa utaangamia. Angalia Uza. Uza anaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sanduku la agano lilikuwa halisaidiwi na mwanadamu. Aliyekuwa anaruhusiwa kugusa sanduku la agano alikuwa ni kuhani tu. Uza hakuwa kuhani. Lilikuwa limebebwa kwenye ng'ombe, limefungwa, ng'ombe anaburuta analibeba, liko kwenye mkokoteni. Ng'ombe alikungua, alijikwaa, sanduku likataka kuanguka. Uza kwa kukosa maarifa akaligusa, analizuia. Mungu atetewi, akajikuta anaangamia, anakufa. Angekuwa na maarifa asingeweka mikono yake pale. Kukosa maarifa kuna kuangamia, kuna kuangamia, kuna kuangamia. Kuna mzee mmoja amekufa, amekufa kifo tu kwa sababu ya kukosa maarifa. Ameandikiwa dawa, amefika nyumbani amesahau dawa gani anatakiwa anywe wakati gani. Yeye amekunywa dawa bila maelekezo, alikosa ufahamu. Amekunywa zile dawa zimemletea affected, mwisho amepoteza maisha. Mpendwa, tafuta maarifa na kutia moyo. Hilo hitaji lako unalolihitaji linataka maarifa tu. Mungu akiachilia maarifa, hitaji linapata ufumbuzi. Tafuta maarifa na kutia moyo. Soma neno. Soma neno, tena sio kusoma neno tu kwa maana ya kusoma. Soma neno kwa maana ya kulitafakari, kujifunza kulielewa. Litaleta ustawi, litaleta ufahamu. Utajikuta umepata maarifa ya kimungu. Ukiyapata maarifa, umejiponya nafsi yako. Wokovu wako utakuwa kwenye usalama. Tafuta maarifa. Neema ya Mungu ikusaidie kulipa gharama ya kutafuta maarifa. Kulipa gharama ya kutafuta maarifa. Utabaki salama. Utajiondoa kwenye maangamizo yaliyopangwa ili kuangamiza kiroho chako. Utabaki salama. Kwa nini? Una maarifa ya kimungu. Neema ya Mungu ikusaidie sana na Mungu akutetee. Zingatia sana, lipa gharama ya kutafuta maarifa. Maarifa yamejaa kwenye neno la Mungu. Kuna kila kitu kimeshenezwa kwenye neno la Mungu. Tafuta maarifa, Mungu atakutetea. Neema ya Mungu ikusaidie, neema ya Mungu ikushike. Nataka nikuombee, Mungu aendelee kukushika kwenye maisha yako na kukupa kiu ya kutafuta maarifa kama alivyofanya Sulemani. Akaondoka akaenda kwenye maombi, anatafuta maarifa, anatafuta maarifa, na Mungu alimpa. Mungu alimjibu Sulemani, alimpa hekima. Hekima ni ufahamu wa kimungu. Akasema alimpa hekima ambaye kabla yake hapajakuwepo mtu mwenye ufahamu kama ule, na wala baada yake hata kuwepo. Alipewa baada ya kulipa gharama ya kutafuta. Tafuta maarifa, Mungu anaweza. Naomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtoto wako huyu ambaye amekaa anakusikiliza na amesikia ujumbe juu ya kutafuta maarifa. Inawezekana amechoka, amefanya kazi kama alivyofanya kazi Petro, akasema tumefanya kazi usiku kucha. Ni kwamba walifanya kazi kwa maarifa ya kibinadamu. Yalipokuja maarifa yako Mungu, ulimtumia Kristo Yesu uliyemleta kwa ajili ya ukombozi wetu. Alipomwambia tupeleka nyavu kilindini, Petro alipata samaki. Maarifa ya kimungu yatakusaidia na kuinua mbele za Bwana. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, akupe hamu ya kukaa magotini kutafuta maarifa ili ya kuwezesha kwenye mpango wako huo, kwenye utumishi wako, kwenye wito wako, kwenye hicho unachokifanya. Mungu akuongezee maarifa. Neema ya Mungu iwe juu yako, akutetee na kukulinda, akushike, akupe wokovu ulio sahihi utakaosababisha vitu kutokea kwenye maisha yako. Baba, namweka mikononi mwako mtoto huyu, mshike na mwezeshe, umba kiu ya kutafuta maarifa, na mfunika damuni mwako, nikiamini neema yako itakuwa pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Ikiwa unaendelea kunisikiliza hapo, najua nimezungumza na wewe neno gumu sana hili. Watu wengi wamepata shida hapa kwenye eneo la maarifa. Utahitaji wakati fulani kujifunza zaidi, utahitaji kuniuliza maswali, tuongee wawili, mimi na wewe, niulize mambo yako. Mungu atanipa hekima kukusaidia. Neema ya Mungu ikufunike na utukufu wa Bwana ukujilie katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.